Wanatarajia nini leo? Leo wanatarajia nini?
We, yani hapo, yani leo watu mashabiki watarajie burudani, burudani zito kwa sababu yani hii ndo mara yangu ya kwanza kuimba na band. So nina moto kama wote. Alafu sasa chengine ni kuwa acha kwanza nimuite mmoja wao wa hiyo band aje awaambie kwanza, awaite hapa. Nimuite hapa aje awaelezee.
Mwite, mwite.
Mmoja tokee, mpige gita ama mtu yote. Wewe tokea hapa, njoo hapa.
Mmoja wa bendi
Mimi nimejipanga vizuri. Yeah. Alafu sasa watu wa bendi wenyewe.
Mtu aina gani by the way, umekaa naye karibu karibu na nini? Of course tunamuona sana kwenye mitandao nini na nini, tunasikiza ngoma zake, lakini at least niliona muli vibe sana, hiyo vibe ilikuwa kali sana.
Cha kwanza ni mtu humble, ni mtu wa watu ule mshikaji. Ni mtu wa watu sana. Alafu pia ni msanii mzuri. Yeah, ni msanii mzuri. Siwezi nikamuongelea sana lakini wajue tu ni mtu poa, ni mtu wa watu, ni msanii mzuri, msanii mkali sana. Yeah.
Umesema leo inakuwaje huko safi kabisa bana. Hii ni Shampuzy Media na kama kawaza by the way, kila siku tunakwambia tupo mitaani kuhakikisha kwamba tunakuletea mastori kibao sana, burudani kutosha sana. Na leo hii tuko ndani ya County 001, tupo Mombasa, tuko ndani ya Alliance Francaise. Tumekuja leo kwenye hafla ambayo leo ni episode ya kwanza kwenye Burudani Experience. Ni hafla ambayo imeandaliwa na one of our amazing brother Mr. Kaa La Moto, lakini pia cha kupendeza sana guest artist ama msanii wa kwanza ambaye anaanzisha hii Burudani Experience so mwingine ni Mr. Echo 254. Inakuwaje bro?
Safi?
Uko poa?
Niko poa, Mungu ni mwema, Mungu anasaidia.
Mungu ana bless.
Kabisa. Kama unaona nini?
Bali naona. Naona siku hizi majuma juma nini na nini hivyo.
Zoezi zoezi unajua.
Zoezi.
Yeah, hatutaki kuzeeka mapema. So lazima tufanye zoezi.
Unataka kusema ni kitu kimoja ambacho labda Echo anaogopa labda kuzeeka mapema.
Ijapokuwa kuzeeka tutazeeka, lakini lazima niogope kuzeeka mapema. Napenda kukula, napenda maisha, napenda kuishi kiasi. Nataka mwanzo nifikishe kama miaka 300 hivi Mungu akipenda.
Okay, inakuwaje? Nafurahi sana kukuona leo hapa kwenye hii Burudani Experience. Leo unajisikiaje mwanzo by the way kwa mmoja, unajisikiaje leo kwa mmoja wa wasanii ambao wana perform leo kwenye hii hafla leo?
Kiukweli mimi nafurahi sana. Alafu chengine ni kuwa hii pia ilikuwa ni ndoto yangu. Sijawahi kuperform na live band. Hii ndio itakuwa ndo mara ya kwanza na ni kitu nilikuwa nikiishi kutamani, nikiishi, yani ni kitu nilikuwa nakiwaza sana siku moja nije nifanye na band. Na leo sasa ndo ile siku imefika. So nafurahi sana.
Wakati labda Kaa La Moto amekuguzia labda hii idea kwamba kuna hii idea Burudani Experience na wewe ndio unataka uwe guest wa kwanza, labda ulikuwa hali gani na ulichukuliaje mwanzo?
Kwangu ilikuwa tu kawaida, ijapokuwa nilifurahi kwa sababu ni neema, ni baraka ujue. Kwangu mimi ni msanii na msanii anahitaji show. So nikiambiwa mahali fulani kuna show, lazima nifurahi kwa sababu ni kazi. So nikiitwa kazi yoyote mimi, yani nikiitwa kazi, huwaga nafurahi. So furaha huwaga ipo kila nikiambiwa Echo kuna show mahali fulani, nitafurahi. Si kuna pesa? Yeah, ndio hivyo.
Okay, tukizingatia pia Kaa La Moto ni msanii pia wa hip hop na pia ni mtu ambaye of course amekuwa kwenye game kwa muda, pia ni mtu mkubwa kwenye game kwa muda, na pia kukuchagua pia of course lazima ni kitu kikubwa sana, na najua ni kitu ambacho pia
Kitu nini?
yani, Kaa La Moto ni mtu ambaye yuko kwenye game, ni mtu mkubwa sana kwenye game, na wewe labda kukuchagua wewe labda kusema personally mimi nataka Echo, labda ulifeel pia zaidi vipi?
Yeah, ni Kaa La Moto ni mtu mwenye ambaye ananijua vizuri. Ananijua mwanzo sana sana tuseme kuhusu tangu nilipoingia Kubwa Studio, mtu wa kwanza ambao walianza kunitambua ni akina Kaa La Moto, ndo ambaye pia alijua uwezo wangu. So hadi kuniita hapa ni anajua kuwa Echo anaweza nini, ama niseme Echo ana uwezo gani. So kuniita hapa ni ananiamini. Yeah. Sana.
Okay, leo basi mashabiki, umeona mashabiki wamekuja kwa hamu sana. Umesema ndio mara ya kwanza kuperform na bendi. So mashabiki by the way wanatarajia nini leo? Leo wanatarajia nini?
We, yani hapo, yani leo watu mashabiki watarajie burudani, burudani zito kwa sababu yani hii ndo mara yangu ya kwanza kuimba na band. So nina moto kama wote. Alafu sasa chengine ni kuwa acha kwanza nimuite mmoja wao wa hiyo band aje awaambie kwanza, awaite hapa. Nimuite hapa aje awaelezee.
Mwite, mwite.
Mmoja tokee, mpige gita ama mtu yote. Wewe tokea hapa, njoo hapa.
Mmoja wa bendi aje.
Mimi nimejipanga vizuri. Yeah. Alafu sasa watu wa bendi wenyewe. Mwanzo
Karibu bro. Ni aje bro? Mwanzo ni aje bro?
Poa sana.
Unaitwa nani?
Naitwa Gama.
Umesema band inaitwa
Pinto the Band.
Been to the Band.
Pinto the Band.
Pinto the Band.
Sasa sikia, acha mwanzo ni muongelelee mimi kabla hajaongea. Hii Pinto the Band, hii ni band moja noma sana. Yaani ule ukweli tuna siku karibu tatu tunakuja tukiriasi. Lakini yani kile kitu ambacho nimeona, hawa jamaa, mpiga gita yuko vizuri, mpiga gita wa bass yuko vizuri, mpiga ngoma yuko vizuri. Yaani unapigiwa ngoma, ushaikuwa umekaa una stress zako na ukanyanyuka. Sasa yani leo watu watanyanyuka, waanze kupiga kelele, kelele zenye wajui zimetoka na wapi. Sasa tuendelee.
Mwanzo tuseme in short ni team of professionals by the way. Mnajisikiaje leo by the way kuwa kwenye hii burudani experience na mnampigia Echo leo kwa sababu amesema hajai perform kwenye band yoyote. Leo ni siku ya kwanza. Mwanzo unajisikiaje na pia kuperform naye pamoja?
Kwanza kabisa Echo ni msanii mkubwa na anajiamini. Despite that hajaifanya ngoma yote na as in kufanya live band. Leo ni siku ya kwanza, but tunajua ako na kitu, manake tumerehearse na yeye na tunajua leo mambo inaenda kuwa poa sana. Sasa leo mafans tu wategee kitu kubwa ambao kwamba inakuwa amazing kabisa na kuleta energy na vibe yote ni sawa.
Okay, Pinto the Band. Wewe bro mwanzo wewe uko pande gani kwa kupiga ama nini na nini?
Mi napiga vyote, napiga instrument zote. Labda uongee na bassist huyo hapo hivyo.
No man, aje bro?
Niko poa.
Bassist ndo bass.
Yeah, hiyo ndio base.
So leo mashabiki wanatarajia nini by the way leo kwenye hii burudani experience?
Wabambike, waenjoy, hivyo.
Yaani mioyo yao itangurumishwa leo kwa sababu jamaa atapiga bezi mpaka unasikia moyo ukipiga ti ti. Oe.
So kama umevunjwa leo.
Yaani kiukweli watu leo watarajie kitu kizuri kwa sababu leo tunafanya kana kwamba hatujawahi fanya wala hatutafanya tena. Yaani tutawaacha watu wakiwa wanafikiria tu, oe, hiki kitu bana hakijawahi fanyika. So leo ndo kinafanyika leo.
Okay, na so Pinto the Band mnapatikana wapi?
Pinto the Band tuko hapa hapa Mombasa. Tukiongozwa na kiongozi wetu anaitwa Gama. Yeah, tuko hapa tu Mombasa kila mahali. Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, Pinto the Band.
Okay.
Yeah.
Amazing sana, shukran sana man. Aminia sana. Tukimalizia.
Amesahau kitu kimoja kwanza.
Njoo njoo bro, njoo.
Amesahau kitu kimoja. Wanapatikana TikTok, Instagram, kila mahali. Yaani ukitaka waje wakufanyie kazi, wewe watafute Pinto the Band. TikTok kila mahali watakutafuta, watakupa namba, mtaongea vizuri. By the way pia wana waimbaji, wanaimba pia. Yeah, so yani ukitaka kuburudika, unataka yani wewe ukae una mawazo yako na unataka atoke, wewe tafuta Pinto the Band. Wako vizuri, burudani kama lote. Yaani burudani mtakaloliona hapa, mtaliita tena. Mwatafute kabla mjaona ili burudani la leo.
Natafuta by the way Pinto. Hongera sana bana kwa kazi nzuri ambayo mnafanya. Bana napenda hiyo. Man, tukitoka kando labda kwenye hii show, juzi nimekuona mnapiga maburudani ma story na Chino Wana man.
Chino Wana man anakuwa.
Hongera mwanzo.
Shukran. Shukran, Mungu ni mwema. Kukutana na hawa washikaji ni neema hizo, ni Mungu ameamua kuwa huu mwaka uwe mwaka wako mzuri. So Mungu ni mwema, yeah.
Nadhani huu mwaka unaisha vizuri ukisema.
Yeah, mwaka unaisha vizuri. Nitatanguliza tena na kurudia tena, Mungu ni mwema. Mwaka unaisha vizuri, shughuli zinakuja zikija. Na uona mwanga.
Okay. Kazi zinatoka lini?
Kazi zitatoka, kila kazi lazima ipangiliwe kwanza. Kila kitu kinahitaji mipangilio ndo kitoke, lakini kazi zinakuja kwa sana.
Chino ni mtu aina gani by the way? Umekaa naye karibu karibu na nini? Of course tunamuona sana kwenye mitandao nini na nini, tunasikiza ngoma zake. Lakini at least niliona muli vibe sana. Hiyo vibe ilikuwa kali sana.
Cha kwanza ni mtu humble, ni mtu wa watu ule mshikaji. Ni mtu wa watu sana. Alafu pia ni msanii mzuri. Yeah, ni msanii mzuri. Siwezi nikamuongelea sana, lakini wajue tu ni mtu poa, ni mtu wa watu, ni msanii mzuri, msanii mkali sana. Yeah.
Na umesema kazi zitatoka, lakini je, tunatarajia huu mwaka kabla hujakatika tuachie
Yeah, huu mwaka lazima nitaachia ngoma.
na Chino?
Kuna ngoma juzi tu nimepost, kuna ngoma nimepost juzi na nimeandika featuring someone. So watu wasubirie. Watu wasubirie tu, kitu kizito kinakuja, tunafunga mwaka kufunga. Yeah.
Okay, tukienda upande wa Nairobi, kuna ngoma fulani ambayo imetoka sasa hizi. Of course siku hizi ngoma zikitoka, wewe ukitoa pia ngoma kuna kuanga na zile challenge. Kuna wasanii ambao by the way walitoa mziki ambao ukatoka kuna na challenge inajiita Mapangale challenge. Na kukakuwa na baadhi ya watu ambao waliipinga sana ile challenge wakisema ile challenge labda ni ya kihuni, haina message nzuri sana. Wewe kama wewe labda unachukuliaje? Unadhani labda jamaa wakiwa na creative yote wakikuja nayo kwa industry wanafaa waruhusiwe ama ile unaichukuliaje? Mapangale.
Unajua wewe nikwambie, kizazi cha saizi kina vitu fulani hicho chenyewe ndo kinataka. Ushaona? Alafu tena zaidi ni kuwa mashabiki wenyewe nao siku hizi wamekuwa ni wale watu wakiimbiwa kitu kizuri hakiendi. Wakiimbiwa kitu chenye ambacho kina nani, yani kinaongelea tu vitu vitu tu, ndo mtu anaanza kukiweka kwenye kichwa. Kwa sababu unaona labda hata angeimba kitu chengine labda hata wewe usingekijua, lakini ametaja kitu chengine ndo watu wameanza kukiongelea. So siwezi ongelea hiyo ngoma sana sana, lakini mashabiki wenyewe hao ndo wanatubeba hivyo. Lakini sana sana achana mapangale. Wewe nitafute Echo 254, njoo usikize mziki mzuri, njoo usikize mziki wenye utaupenda. Mambo ya mapangale hasa kuyaongelea. Yeye aliimba, lakini kama hutaki mapangale kuja kwa Echo.
Kwa
Kuja kwa Echo hapa kuna zinawauma, kuna watangoja, kuna ngoma kali, ngoma kibao. Wewe utapenda na utabaki. Yeah.
tukimaliza, by the way, ni kitu gani ambacho mambo mawili nataka uniambie ambao unajivunia huu mwaka ambao tumefanikisha?
Kikubwa ninachojivunia cha kwanza ni uzima. Nipo salama, siumwi, sina neno. Alafu cha zaidi pia ni neema zenye ambazo zimekuwa zinakuja zikija. Nimeanza kupata show mpaka tarehe 6 pia nitakuwa na show hapo Mama Ngina ambao nitakuwa naimba na kutakuwa rais atakuwa yuko hapo. Yeah. Na pia yani huu mwaka unaisha vizuri.
Yaani mambo mazuri.
So, mimi najivunia kwa yani huu mwaka umekuwa wa neema, ni mzima, siumwi kabisa.
Swali gani ambao Echo hapendi kuulizwa?
Ni swali lenye ambalo labda nilikuwa nishaliandika mahali, kwa mfano labda nimeandika status kitu fulani ya kuwa nimekuelezea ni hivi na hivi. Alafu wewe unakuja tena na umeona tena na unaniuliza, hey, unaniuliza tena swali na nilikuwa nishaandika kila kitu. Kwa mfano, tangu juzi naandika status ya kuwa nitakuwa show mahali fulani, location nimetaja kila kitu, entry ni hivi na hivi, alafu mtu anakuuliza ni shilingi ngapi? Unategemea nikujibu? So kuna baadhi ya maswali, sio swali moja, kuna baadhi ya maswali waga tusipendi kuulizwa. Yeah.
Hey man, najua saizi ndio unajiandaa jiandaa bana. Hongera sana by the way kwa kupata, na pia wewe ni inspiration sana bana kwa vijana wengi sana, kwa wasanii ambao wanajikuza, ambao wanakuja. Kwa hivyo bana, zidi kupiga bana na unatuinspire sana na tunakutakia kila la heri. Mwaka unapoisha, hongera na hongera nyingi sana.
Mimi shukran sana, alafu pia niwashukuru na nyote ambao mmefika mpaka we mwenyewe na nashukuru pia kamera lady wako na jamaa lightman wako hapa na we mwenyewe. Mimi nawashukuru sana na karibuni, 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 karibuni sana. Karibuni sana. Yaani nimeshukuru, hii ni support ujue. Yeah, nimewashukuru.
Okay, thank you so much.
Shukran.
Eh bana, mastori kibao sana naona one amazing brother Mr. Echo 254 by the way leo kwenye hii burudani experience. Ni one of the first artist ambaye leo anafungua hii experience ama hii burudani ya leo, na ametuambia ni siku ya kwanza by the way kuperform na band. One an amazing event ambao leo tunatarajia kukata sana. By the way, of course tupo hapa sisi kukuletea mastori kibao sana. Kwa hivyo burudani burudani bana, kukata na shoka. Kama kawa, mimi naitwa Shaban Francis. Asante sana kwa Esther Nyambo kuhakikisha kwamba picha sauti unaipata, alafu Mr. Adesh bana kutoka Flospen TV. Bana, mambo yameangaza miangaza yanakwenda poa bana.